Marufuku kumuita mchungaji wako dadi. Mchungaji wako wa kiume marufuku kumuita nani? Muite mchungaji au pastor. My daddy.
Sasa ukisema maneno hayo, jua unajeruhi kondoo za Bwana. Jua unajeruhi kondoo za Bwana.
Muite pastor, muite baba, inatosha.
Wamuite baba, wamuite mchungaji, wamuite faza, wamuite bila kutenda dhambi. Ni jambo jema linajenga. Kwa maana watu wengi kanisani wamfuata upendo, wamfuata huruma, wamfuata rehema. Kuna mambo Mkristo mwanamke binti anaweza asimwambie babake aliyemzaa au mama yake, akamwambia mchungaji.
Mimi nimuite dadi na wewe muite dadi.
Waache wawe huru na baba yao. Waache wawe huru na baba yao.
Hakuna changamoto yote utamwambia mume wangu, mimi nisijue mwenzangu. Tumeshikana mnyoyo. Hata asiponiambia hapa hapa kuna mazingira tu atasema.
Mwili mmoja kwenye mambo yenu yale kule ya ndoa, sijui nani mtoto, mambo wake kupika, mambo ya kupendana, kutii mume wako, ndio mko mwili mmoja. Wito hauna ubia. Wito hauna ubia.
Kwa hiyo mzee wa upako, unaona ni sahihi kabisa mchungaji kumficha mke wake mambo ambayo anazungumza na waumini wake.
Usisubutu, usisubutu.
Bwana mtazamaji wa PTVTanzania popote ulipo, nadhani uko salama kabisa. Leo nimekuja kanisani kwa mtumishi wa Mungu mzee wa upako, nadhani wengi mnamfahamu. Lengo kubwa la kuja kufanya naye mahojiano ni kauli ya Pastor Winnie Kilemo ambaye alizungumza juzi kwamba ni marufuku wadada kuwaita wachungaji wa kiume dadi. Akasema kwamba itapendeza kama wawaite wachungaji wa kiume pasta ama mchungaji ama baba. Sasa nikaona nije kwa mtumishi wa Mungu mzee wa upako na yeye anipe ufafanuzi. Alionaje Pastor Winnie Kilemo kusema kwamba wadada wasiwaite wachungaji wa kiume dadi? Mzee wangu mchungaji Anton Lusekelo, mzee wa upako. Shalom mzee wangu.
Shalom, shalom.
Habari ya huduma hapa Ubungo Kibangu?
Njema, Mungu mwema.
Sawa sawa.
Tunaendelea.
Sawa, nimekuja kijana wako tuzungumze kidogo, na hii ni baada ya kauli ambayo alizungumza mtumishi wa Mungu Pastor Winnie Kilemo. Alizungumza kwamba wadada ni marufuku kuwaita wachungaji wa kiume dadi, watumie jina la mchungaji, baba ama pasta. Nikaona nije kwako mzee wangu, mzee wa upako, labda ulivyoona hii klipu huyu mchungaji kuzungumza hivyo, ulitafakari kitu gani na labda kitu gani ambacho ungetamani kuzungumza ama kuambia Watanzania? Karibu.
Hiyo klipu sijaiona. Haya. Umeiona wapi?
Ni klipu ambayo imetrend mtandaoni, mitandao ya kijamii TikTok, Instagram na mitandao mingine.
Inasema nini?
Anasema kwamba wadada marufuku kuwaita wachungaji wa kiume dadi, wawaite pasta ama mchungaji, kwa sababu mke wa mchungaji ndio anatakiwa amuite mume wake ambaye ni mchungaji dadi, lakini sio wadada wawaite wachungaji wa kiume dadi.
Hoja kama hizo mimi kwa uzoefu wangu huwa zinakwamisha kazi ya Mungu sana. Mtazamo Na mtazamo kama huo.
hoja kama hizo.
Kuna mambo mengi yanaharibu makanisa. Aidha makanisa yasikue ama yadumae, yani alikui inadumaa ama inakuwa kubwa baadaye inaharibika kwa mitazamo kama hiyo. Kwa maana asilimia pengine 80 ya waumini ni wanawake. Ni wanawake. Na kanisani pale wamefuata, cha kwanza wamefuata upendo wa mchungaji. Wamefuata upendo wa mchungaji, baba yao. Ukitaka kuharibu huduma, changanya mambo yako ya mke wako na wewe, yachanganye kwenye kanisa. Makanisa mengi sana ambayo walitofautisha kati ya ndoa zao, yani tofauti ya mapenzi yake na mume wake au mapenzi yako na mke wako, ukiyaleta kanisani bila mpaka, bila mpaka, bila tahadhari, ni mbaya sana. Wachungaji ambao ni wanaume, usikubali mke wako awe Awe kama ndio sekretari wako kutana na watu. Mwache mchungaji. Ukitaka ufanikiwe mchungaji, mke wako asiwe bumps. Makanisa mengi ambao wanawake walikuwa bumps, wanasema Yeremia, sio mlinde mume wako. Tafsiri potofu kama hiyo. Ama yanadumaa ama yanaharibika. Asilimia kubwa. Ziko sababu nyingi za makanisa kuharibika, pengine uzinzi, kiburi, unabii wa uongo, lakini hata hilo huwa linachangia. Wakristo wacha wawe uhuru. Na ukijua wateja wenu wengi ni wanawake, wacheni wawe uhuru kwa baba yao bila kutenda dhambi.
Anachozungumza hapa, wadada wasiite mchungaji wa kiume dadi.
Hata wadada hawa waache wawe uhuru na baba yao bila kutenda dhambi. Wamwite baba, wamwite mchungaji, wamwite faza, wamwite bila kutenda dhambi. Ni jambo jema linajenga. Maana watu wengi kanisani wamfuata upendo, wamfuata huruma, wamfuata rehema. Kuna mambo Mkristo mwanamke binti anaweza asimwambie babake aliyemzaa au mama yake, akamwambia mchungaji. Sasa ukisema maneno hayo, jua unajeruhi kondoo za Bwana.
Kwa hiyo anajeruhi.
Unajeruhi kondoo za Bwana. Unaondoa nafasi ya huduma ya kichungaji. Haujui maana ya huduma ya kichungaji. Mchungaji anamwakilisha Mungu, rehema za Mungu. Mchungaji lazima achanganyikane na maisha ya watu. Ukiwa mwinjilisti is okay. Mwinjilisti unaweza kukemea dhambi ukakemea ukaondoka zako, lakini mchungaji lazima aingie ndani ya maisha ya watu bila kutenda dhambi, ama ya uzinzi, ama ya uongo, ama yote ile, ama kusaidia ndoa yake. Yeah. Lazima aingie kwenye maisha ya watu wake. Mioyo ya Wakristo na mchungaji wao ishikamane kama baba yao. Utaona kanisa na kazi ya Mungu inashamiri.
Amesema kwamba unakuta binti anamuita mchungaji wa kiume dadi, nimekuja kwako, nina shida, naomba mama mchungaji asijue.
Ni sawa kabisa. Mchungaji ni kazi ya kiapo. Mchungaji ni kazi ya kiapo. Ni mambo yangu mimi na Mkristo wangu tu. Mke wangu hastahili kujua. Kama we mchungaji, mambo ambayo Mkristo wako amekwambia, unampelekea Mkristo wako, mume wako. Sio umelelewa kiroho, uchungaji mdogo nyewe wachungaji ambao mmejiita wenyewe. Mchungaji ambao unajua umelelewa kiroho na umekulia mahali ulikuwa shemasi ukapata uchungaji, ukaenda Bible school ukapata uzoefu. Unakuwa mtu wa ajabu sana. Mambo yako Kristo amekwambia wewe mchungaji unampelekea mke wako. Wewe mtu wa ajabu sana. Mimi nilikuwa askofu wako nakutenga. Nasema mshenzi, rudi kwanza Bible school ukajifunze uchungaji. Uchungaji ni kazi ya kiapo. Kuna mambo mke wangu happy hastahili kujua. Hata kidogo, ni mimi Mungu na huyo tu. Ni kama udaktari tu, huwezi kutoa siri ya daktari kwa mgonjwa pembeni. Ni kama mambo ya benki, huwezi kutoa siri za akaunti yako kwa mteja wako ukaitoa kwa mtu mwingine. Uchungaji ni moja ya kazi ya viapo. Sintosema, sintotoa siri nitakayoijua ninapotekeleza wajibu wangu kama mchungaji. Mimi wazee wangu wa Biblia, wazee wangu wa kiroho walionifundisha uchungaji na kadhalika na kadhalika, ni mwiko kwa kumwambia mke wako habari za Mkristo. Unapima hila kumwambia mke wangu. Hata Abrahamu kuna mambo ya kumwambia mke wake Sara, kwa maana kwenda kumtoa Ishmaeli. Sema miongoni mwa hekima ya mfalme ni kuficha mambo. Kuficha mambo ndio miongoni mwa hekima za kifalme za uongozi, anasema Sulemani.
Kwa hiyo mzee wa upako, unaona ni sahihi kabisa mchungaji kumficha mke wake mambo ambayo anazungumza na waumini wake.
Usisubutu. Usisubutu. Kwanza akijua yule mtu mwambie mke wako. Mke wako naye ana rafiki yake, ana mama yake mzazi. Unamvua uchi mtu wa watu, binti wa watu ameisalimisha kwako kama baba, anakuona kama Mungu, maana wewe ni Mungu. Unamwakilisha Yesu pale. Amesema moyoni, pengine hajaambia hata mama alimzaa. Alafu kesho mke wako anasikia, kesho nakwenda kule. Unakuwa mchungaji wa ajabu sana wewe. Ajabu sana.
Lakini ni mwanaume na mwanamke ni mwili moja. Kwa hiyo wewe kama mchungaji kumwambia mke wako mambo ya kanisani kwako, nadhani kama inaweza kaa inapendeza zaidi. Kuna vitu vya kufichana na kuna vitu ambavyo unaweza kumwambia mke wako mkashirikiana.
Mwili mmoja wapi? Mwili mmoja kwenye mambo yao ya ndoa kule. Mwili mmoja kwenye mambo yao kule ya ndoa. Sio mambo ya huduma. Unaweza kuwa mchungaji mume wako hajaitwa.
Wewe kwa mchungaji mwanamke, mume wako hajaitwa. Au anaweza kuwa mchungaji mwanaume, mke wako hajaitwa. Mwili mmoja kwenye mambo yenu yale kule ya ndoa, sijui nani mtoto, mambo wake kupika, mambo ya kupendana, kutii mume wako, ndio mko mwili mmoja. Kwenye mambo ya kanisa ile ni kula yako mwenyewe. Wito hauna ubia. Wito hauna ubia. Ndio maana mbele ya Mungu utasema peke yako kuhusu wito, kazi ya uchungaji. Talanta umepewa wewe. Ndio maana wenzetu wa zamani wale sasa mkiachana, maana ndoa ni jambo la ni mkataba. Unaweza kuvunjika mkaachana.
Mkiachana
Mmeachana. Lakini na kazi ya Mungu na mbinguni hatuachanagi. Mkataba kwenda mbinguni agano la milele. Lakini mke wako mnaweza mkatibuana, kwa sababu mbona ndoa ngapi za wachungaji zinavunjika? Si nyingi tu. Sasa inakuwa mwili mmoja kivipi? Uchungaji ni jambo nyeti sana, ni jambo tukufu. Usilifananishe na ndoa. Ndoa kwa maana tu mchungaji uwe kielelezo, unayeweza kusimamia vizuri nyumba yako. Maana uchungaji unaanzia nyumbani. Hiyo kwa uchungaji wako wewe tuuone kupitia msimamo, tabia, mwenendo wa mke wako, watoto wako ambao na wao ni sehemu ya hawa muabudu wa Mungu. Nkabali ya wito hatuko mwili mmoja.
Lakini huyu pasta amepongezwa na baadhi ya wamama, lakini pia baadhi ya wanaume nao wamempongeza baada ya hii kauli.
Ndio dunia, si ndio mitagi, ndio dunia, mawazo tofauti. Kila mtu ana mtazamo wake. Unajua ndege wanaofanana hutembea pamoja. Yaani mwenye akili ukiwa na wenye akili 10 unakuwa mwenye akili 11. Ukiwa na wajinga 7 unakuwa mjinga wa 8. Sisemi ni ujinga, mtoto, yani ndege wanaofanana hutembea nini pamoja. Watu ambao wameguswa, wameumizwa na mabinti na nini, mambo mengi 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 tu. Lakini nazungumzia kitu ambacho kinaishi. Kinaishi. Na mimi nimekuwepo hapa, nina miaka 42 sasa. Nimekuwa mchungaji kwa miaka 42. Kwa hiyo nafahamu vitu vingi, nimekaa TAG miaka mingi. Nimekaa EGT miaka mingi. Najua mengi, nimekaa Sabato. Najua vitu vingi kuhusu uchungaji, wangapi walishindwa wapi. Sasa wanasema acheni siku ziseme. Wacha miaka izungumze. Kuna wakati mwingine sasa ujuzi unaleta majivuno. Wacheni ujuzi useme. Wanasema vijana kweli wana mbio sana. Lakini njia wajui. Na mimi mzee, yale ambayo nyewe mnayaona mkiwa mmekaa, mkiwa mmesimama, mimi nayaona nikiwa nimekaa. Lakini pia wanasema ufagio mpya ndio ufagio mpya. Lakini ufagio wa kale unajua kona nyingi za nyumba. Kwa hiyo lazima ujue ufagio wa kale, kweli ufagio wa kale, lakini unajua kona nyingi. Unaona? Kwa sababu ili usiliseme. Hili si sawa. Ukikataa maana yake wewe utaanzia pale ambapo sisi tuliishia. Ukikubali utaanzia pale tuliishia sisi. Ukikataa utaanzia kule ambako sisi tulianzia. Yaani ukikataa kusikia wazee wanasema nini waliokutangulia, basi utaanzia kule ambako walianzia wao. Ukikubali, kwa lazima katika miaka 40 ya utumishi kuna makosa nimefanya. Sasa nyinyi mjifunze kwa makosa yangu ili msikosee. Mfanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kama kuna watu wanapongeza, mimi sina neno. Huyo mchungaji wa wapi huyo?
Yuko nadhani Bamaga Mwenge.
Si mshambulii. Mimi usiniulize mheshimiwa. Natoa maoni yangu kama wenyewe wanaona ni sawa. Si watu wasite daddy, how come? Maana yake nini? Maana yake nini? Waache watu wajibu kwa mchungaji wao bila kutenda dhambi. Wawe uhuru kwa baba yao bila kutenda dhambi.
Wajivunie baba yao.
Baba yao. Wao mfuata upendo wale. Na wengi ni wateja wao, wengi ni wanawake. Wameumizwa na dunia. Wamejeruhiwa. Wanatafuta mahali pa kujificha. Wanatafuta moyo utakao wabeba. Sasa kuta wanawekea vikwazo vigingi, sababu watavunjika moyo, utakuwa umetawanya kondoo. Utakuwa umetawanya kondoo. Na sisi na kama makanisa labda sijui makanisa ni makanisa gani. Akiwa makanisa yale makubwa ya Ulaya yale afadhali. Lakini kama makanisa ndio huduma hizi, lazima uwe na hekima kubwa sana ya kukusanya watu bila kutenda dhambi. Waacheni wachungaji wawe karibu na Wakristo wao, madada, bila kutenda dhambi, bila kuzini, bila kuwa na hisia mbaya. Kwa hiyo mimi nasema ni vizuri kabla kitu hakijazungumzwa kifanywe kwanza utafiti kwamba kanisani tunafuata nini? Wanafuata upendo.
Kwa hiyo kauli kama hizi ama mafundisho kama haya yanaweza katenganisha kati ya mchungaji na waumini wake.
Yeye aendelee hivyo. Aendelee kufoka kuambia watu msimwite baba nani sijui baba dadi mume wangu msimwite, hata baada ya miaka 4 atanikumbuka.
Baada ya miaka 4 atakumbuka haya maneno.
Atakumbuka. Ambao anasali na mume wake tu, atakuachia mume wako. Tumesema kanisa mengi tu, mimi najua mengi tu. Sisi kuyasema. Wamewachia mtu yeye na mume wake. Si mume wako yeye, endelea na mume wako. Yalikuwa makubwa, watu zaidi ya 700. Lakini baada ya mama kuanza kuingiza sera kama hizo, sasa hivi wanasali yeye na mume wake. Wakiwa sana wana kama waumini kama 30 40. Amejaribu mchwe kwenye redio, kwenye TV, imeshindikana. Sababu ya maneno yasiyofanywa uchunguzi kama hayo.
Mzee wangu, sasa hivi tumeona hata wanawake ama watumishi wanawake nao wanajiita mtume, wanajiita nabii. Hii inaashiria nini na inaleta picha gani? Mwanamke kuwa nabii, kutabiri, kuona.
Mimi nimesema siku zote, unabii hata wewe mwandishi wa habari unaweza kuwa nabii, unaweza kutabiri. Sio kuwa nabii, unaweza kutabiri. Kila Mkristo aliyejaa Roho Mtakatifu anaweza kutabiri, awe binti awe mwanaume. Lakini lazima maunabii yenu yalingane na Biblia. Roho za manabii watii manabii. Kina nani ambao ninawatii? Ni kina Elia, kina Daniel waliotangulia. Unabii ambao unafanana na Biblia inakuwa la amri. Inakuwa ni ubashiri, sio unabii. Lakini habari ya utume mimi sio mimi, Biblia inasema hivyo. Mimi siwezi kuwa mtume hapa Temeke pale kwa Masaru. Mbele Moses Kulola yuko hapa miaka mingi, hapa kina Tata Lwaga kule wamehubiri. Wao ndio hata wao bado hawana sifa ya utume. Mtume ni muasisi. Mtume sio mtu aliyetumwa, sio, ni muasisi wa imani. Mitume ni wale 12 tu basi. Dunia haijapata kutokea mtume tena zaidi ya wale 12 na Paulo. Basi tumejengwa juu ya misingi ya wale baba zetu wale kina Paulo. Unaelewa? Hiyo nasemaga popote pata mitume nawaambiaga wenyewe. Nyinyi ni watumishi wa Mungu tu. Mungu amewaita, ni wachungaji, ni wainjilisti, sio mitume. Utume ni huduma mtambuka. Yaani kama kidume ishapita Tanzania hii. Samia si rais wa nchi, lakini sio muasisi. Muasisi ni moja tu, Nyerere peke yake. Yes, Kikwete alikuwa rais wa nchi, lakini sio muasisi. Mtume ni moja tu, Nyerere ndio alianza taifa la Tanganyika au la Tanzania.
Kwa hiyo kujiita nabii na mtume, yani majina yote mawili, mtumishi anajiita mimi nabii, mimi ni mtume, majina yote mawili.
Sasa bwana unatafuta ugomvi na watu. Wewe mwandishi wa habari.
Tunaona kwenye mabango barabarani huko.
Basi bwana kama mtume na nabii peke yake. Haya bwana. Mimi nanyenyekea. Kama wewe mwenyewe unakuwa mwenyewe mtume, doctor. Mtume peke yako. Mimi sina neno bwana. Bwana ni maisha ya watu hayo. Lakini kibiblia si sawa, huwezi kuwa mtume mwenyewe na nabii. Ni kujipretend tu, kutaka kuleta tu attention ya watu. Huwezi kuwa mtume bwana. Huwezi kuwa mtume. Hata waniamsha usiku saa 8. Mimi nitakuheshimu kama mtumishi wa Mungu. Mimi kuna mtu mmoja, rafiki yangu mmoja hapa. Rafiki yangu sana. Anajiita mtume na nabii. Mimi nikimwona mtaga askofu, bishop. Sababu ana makanisa. Simtagi mtume. Namtaga askofu. Kwamba cheo cha askofu ndo unastahili kuwa nacho. Lakini usiwe mtume nabii. Hiyo si mikwara tu hii. Kama tu mimi MZEE wa UPAKO, sio Terminator, Transformer, si majina tu ili kuleta tafuta ile nia ya watu, attention ya watu wako uone kama mtu tofauti. Lakini mitume kimsingi ni wale 12. Na wale Paulo kwa 13 ambao maandiko yanasema ule mji una misingi 12, majina ya wale mitume wa Yesu. Wale ndio mitume. Kwa sababu kwa mfano dunia haijapata kuona zaidi ya mitume kati ya wale na Mtume Muhammad. Muhammad anapata sifa kwa mtume maana anahubiri kile ambacho kina Paulo hawakuhubiri. Sasa huyu ana kitu kipya. Unaona hapo? Sasa wewe unahubiri tu ubatizo, Yesu anarudi, Yesu anakuja. Elele, kwa sababu mtume wa nini wewe? Mtume sasa wenyewe mtume wake ndiye aliyetumwa. Hapana. Kwa hiyo mimi nasema sipingi mtu na zungumzia mtazamo wangu. Sababu sina hiyo mandate ya kumpinga mtu. Nazungumzia nini? Mtazamo wangu tu wa kibiblia. Anayejiona ni mtume na nabii basi abarikiwe. Anayejiona sio waumini wake wasimwite dadi baba yao mchungaji, Amina bwana. Tusio wakati wa kurumba rumba. Lakini nasema wewe ukiendeleza mtazamo huo wa kusema usi mama wangu msimguse, mtakaomwambia usiku nataniambia jioni, na sababu iko siku taabudu wewe na mabenchi. Utasali wewe na mabenchi. Na ukiangalia wateja wenu wengi ni wanawake tena walioumizwa na dunia. Wanatafuta upendo. Bila kutenda dhambi. Upendo kwa mchungaji wao bila kutenda dhambi. Bila kuwa na hisia chafu za uzinzi. Waache wakae na mchungaji wao.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.